Mimi ni Focus kutoka FocusBar TV. Swali langu lilikuwa nauliza katika mazungumzo haya ni gani mchango wa KEMNAC? Hilo ni moja. Alafu la pili ni labda mko na matarajio gani kwa mazungumzo haya hata kwa uchache? Labda anaweza si matarajio yenu yasitekelezwe yote kwa ujumla, lakini hata kwa uchache ni gani ambayo ikitekelezwa mtaona kabisa na kuhisi kwamba mshafaulu? Alafu ya tatu, kumekuwa na misimamo tofauti tofauti kwa viongozi wa kidini tofauti tofauti. Kuna wakati tunatarajia viongozi watakuwa na msimamo mmoja, ama hiyo pia ni haki yao ya katiba, kwamba wengine wanaegemea upande wa serikali, wengine wako upande wa upinzani.
Katika mazungumzo haya kwa uchache ambayo yanafaa kupatikana hivi sasa, gharama ya maisha ni number one. Hiyo ni priority. Wakenya wote hata hawa wanajiita mahasla wamechokeshwa na maisha, kwa sababu petroli ni 176.8 na bodaboda beni hiyo moja, uwe Azimio uwe Kenya Kwanza. So gharama ya maisha ina cut across all Kenyans wanaumia. Tunatarajia hila gharama hili ilikuwa first priority, na si unga peke yake, hapana, ni unga wa sima, unga wa ngano, mchele, mafuta ya taa, petroli, diesel, sukari, maziwa, gesi ya kupikia, yani vile vyakula muhimu na yale mafuta muhimu kama uto, kina Blue Band, hiyo sekta yote hiyo, kina maharagwe, pojo, kunde, mbaazi, lazima iteremshwe bei, kwa sababu Mkenya anategemea hiyo vyakula kila siku. Twaomba hilo liwe la kwanza, na ndilo jambo ambapo Baba Raila Amolo Odinga amelipa kipaumbele. Na sisi KEMNAC kwa support hilo. La pili, server zifunguliwe. Uchaguzi huu ulikuwako na kizungumkuti kingi. Kina Camargo kutoka Venezuela waliingilia katikati. Server lazima zifunguliwe kujua ukweli wa ushindi huu, kwa sababu mahakama pia ilizembea. Hatuna mahakama ya maana Kenya siku hizi. Mahakama ya ruhusu pako ushoga, tuna mahakama gani? Ilizembea kwa uchaguzi. Sasa hivi wampigwa pesa za mashoga, wapitisha ushoga. Kwa hivyo haya mawili haya, server na gharama ya maisha, ipatikane mwanzo katika mazungumzo. Halafu hii kuunda IEBC na kina Cherera inaweza kufuata baadaye, lakini haya mawili, server kufunguliwa na gharama ya maisha kupunguzwa, KEMNAC yasisitiza haya mambo yapewe kipaumbele. Au msama viongozi wa kidini, we are humans. Sisi KEMNAC tulikuwa na serikali iliyopita miaka yote, tulikuwa na serikali ya Uhuru, we are known. Tulikuwa sisi na Kibaki miaka 10, akaondoka Kibaki ankaja Uhuru, tumekaa na Uhuru miaka 10 na Raila, tukwenda uchaguzini pamoja kama serikali, tumeshindwa, bado tuko huku huku kwa Raila na Uhuru. Kwa hiyo sisi ni misimamo yetu hiyo ya kidini, hatujatoka kwa serikali tangu Kibaki, kwamba KEMNAC, katiba yetu nasema KEMNAC itafanya kazi na government of the day, ndio katiba yetu inavyosema. Serikali yoyote hii tumesita kwa sababu ya mgogoro wa election, ndio tukaona tuzuie huku tulikokuwa kwanza, lakini sasa itakapofunguliwa na yakaonekana wazi Ruto alishinda kihalali, KEMNAC itafanya kazi na serikali. Sasa kuna utata, hatuwezi ingia. Na ukiangalia tumekaa miaka mingi na Raila na Uhuru Kenyatta na tumefanyiana mengi na hizo serikali. Kibaki alituondolea mambo ya Muislamu kuomba baadhi ya nyanya na babu ndio apate passport. Kibaki through KEMNAC alitupatia siku ya ile. Huko siku ya Eid zamani hakuna, si public holiday. Through KEMNAC tukapewa. Okay? Ni kazi ya KEMNAC. Raila amefanya mangapi? Yao mambo ya nani, mahakama ya kadhi kuja kwenye katiba. Juzi Waqf Commission of Kenya ni commissioner pale na sheria mpya geuzwe, ni Raila akatusaidia ikapitishwa.
So unakuta KEMNAC imekuwa na serikali bega kwa bega kwa sababu ya kufanya huduma za wananchi. Mambo ya mahakama za kadhi kufanya za kikabila kuikomeshwe, tumezungumza na serikali. Misikiti kupata title deeds, tumeyafanya hayo, tumefanya mengi na hizo serikali ya Kibaki ni Uhuru Kenyatta na Raila. Kwa sababu nini? Katiba inasema KEMNAC will work with the government of the day.